Musa aliambiwa hivi, ajenge hema ya kukutania, iwe na patakatifu, iwe na patakatifu pa patakatifu, lakini pia iwe na ua wa nje. Hakunaga hema ya kukutania. Ndio maana watu waliokuwa wanaenda kwenye hiyo hema walikuwa hawajawahi kumuona Mungu. Ile hema ya kukutania ulikuwa ni mfano wa jinsi mwanadamu alivyoumbwa kwenye mwili. Umeelewa? Mwanadamu alivyoumbwa kwenye mwili ndiyo inayosababisha Mungu atoe mifano. Kwa hiyo Mungu anaposema toa sadaka, anamaanisha kuna kitu huku ndani kinaitwa sadaka. Ndio maana mtumishi siku ile akahubiri kwa machozi, akasema hivi, Pasaka ni wewe mwenyewe, Pasaka ni wewe mwenyewe. Maana yake wewe ndo Pasaka. Sasa wewe ambaye ni Pasaka umeibiwa, umeibiwa na wachungaji, umeibiwa na mafundisho ya kuzimu. Sasa wakati kweli inapokuja ili ikupate katika roho, ikurudishe kwenye msingi, yule mtu aliyepewa kuletea kweli, wewe unamdharau, unampuuza, unataka ahubiri kama wachungaji wako, unataka ahubiri kama maaskofu wako, bila kujua kwamba kila alichopewa yeye ndiyo uhalisia wa Mungu ambao wewe ulifukuzwaga baada ya kula tunda, wewe ukafukuzwa kwenye huo uhalisia. So umeona? Sasa angalia bustani ya Eden, mwanadamu akiwa kwenye bustani ya Eden akala tunda. Sasa ile roho ndo ina uwezo, sio mwili. Ile roho ndo aliyonyang'anywaga Adamu. Ile roho sasa ndo iliyopoteaga, ndo akili ikaingia kazini, nitafute mavazi, nitafute pesa. Kwa inayotafutaga maisha ni akili, sio roho. Roho haijui maisha, roho haijui maisha. Kwa hiyo Yesu anaposema silioni kanisa langu, anamaanisha haioni ile roho aliyosema haitaabudu mlima huu wala kule Yerusalemu. Haioni hiyo roho, kwa sababu hilo ndo kanisa. Kwa sababu kanisa ni kuabudu na kuabudu ni huku, watamwabudu Baba katika roho. Sasa kweli sio kitendo kwamba hapo umesema ukweli, kweli ni roho, maana mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo shida sio kutenda tendo jema, shida ni kuongozwa na roho, na kuongozwa na roho pia mpaka uwe naye. Kwa hiyo shida ni kuwa na roho. Msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo tokao juu, mtapokea roho, mtapokea nguvu akishawajilia roho. Kwa hiyo sasa ile roho unapokuwa unailinda, ndo unajikuta tu automatic unakuwa unajiondoa kwenye maisha ya dunia hii, kwa sababu yenyewe haiyajui. Kwa hiyo akaongozwa na roho kwenda nyikani, kwa hiyo automatic unaenda nyikani. Sasa kama una nyumba umejenga au kama kuna ndugu yako, automatic unaenda, yani hahitaji, yani yenyewe inataka uende nyikani muda huo. Akaongozwa na roho ili akajaribiwa, akaanza kujaribiwa. Sasa akasikia njaa, lakini ile njaa ni mission, bali ile jiwe liwe mkate. Hapana, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Wakati wao ungelifakamia kwa sababu ni jiwe. Eva alipokula lile tunda, ikaonekana kwamba lile tunda alilokula Eva halina madhara, kwa sababu Adamu hajala. Kwa hiyo Adamu mpaka naye ale. Kwa hiyo Eva macho yake yakaanza kuona mifumo ya dunia, akaanza kuona mema na mabaya, akaanza kuona maisha. Hayo mambo Adamu akawa hayaoni. Sasa Adamu, kwa hiyo alipokula lile tunda sasa nyoka akamlazimisha huyu ampelekee na mume wake. Adamu naye alipolichukua lile tunda akasema, lakini sisi haturuhusiwi kuabudu kwa staili hii. Hii ibada ni ya mwilini, sisi tunaabudu katika roho. Yule mwanamke akambembeleza. Ndio naona akina Deonista wanasema unanifukuza mimi wakati mimi ndo natoa sadaka. Yani ni yule mwanamke anambembeleza Adamu ale tunda. Yani Tengwa analazimishwa ale tunda. Utakuwa mwinjilisti kwenye kanisa langu. Yani wanamlazimisha ale tunda. Umewafukuza watu Sayuni, wameuza vyote, wanalazimisha ale tunda. Yani kuhubiri sio kazi, kazi ni kujichunga usile tunda. Maana ukila tunda mnafumbuliwa macho wote. Yani hakuna atakayekuwa anaona upande wa pili. Kwa sababu injili ya uamsho inaona upande wa pili. Yani wachungaji wote wanaona yanayoendelea duniani. Mfalme Tengwa yeye anaona yanayosababisha haya yaendelee. Yani yeye anaona juu yake. Yani anaona juu ya haya. Sasa akishapatikana mtu anayeona juu, nne mnaona chini, yani mtatokako tu, kwa sababu yeye hajala tunda. Sasa Eva, Adamu akaona kama Eva amekula tunda na kanisa langu lina washirika wawili tu, wakiondoka nitabaki na mshirika gani? Unaona, nitabaki na nani atakuwa ananitegemeza? Basi Adamu akakubali kula lile tunda, si kwa sababu alikuwa anajua kama ni baya, ila ni kwa sababu Adamu alikuwa anajua hivi, huyu akiondoka nitabaki na nani? Asa akala tunda. Alipomaliza kula tunda, maandiko yanasema hivi, wakafumbuliwa macho wote wawili. Kwa hiyo wa kwanza hakufumbuliwa macho, ila wa pili alikuwa anasubiriwa wa pili, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kwamba wako uchi. Sasa uchi ni nini? Uchi ni unini? Uchi sio ule mwili. Uchi kuna kitu ndani ya mtu ambacho ndo kinaitwa uchi, ambacho hicho kitu kikishaondolewa unakuwa uchi, unakuwa utupu. Ndo unaanza kutafuta mifumo ya kidunia Kujitafuta wewe. Ndio maana mtumishi anasemaga unakuwa unahubiri lakini kwenye yale maneno wewe haumo. Unakuwa unaimba wimbo lakini kwenye huo wimbo wewe haumo. Yaani unakuwa uchi. Yaani unakuwa umevulishwa lile vazi la utukufu. Ndipo wakaanza kutafuta Biblia inasema kwamba wakaanza kutafuta majani. Ndipo wakashona majani sasa. Walipoanza kushona majani ndio wakajenga majengo ili waanze kuabudu. Ndio wakaanza kujenga majengo ya kufanyeje? Ya kuabudu. Yaani wakajiona wako uchi. Wakaanza kujenga majengo. Mungu alipokuja hakuuliza tunda. Mungu alipokuja hakuuliza mmefanya nini, aliuliza mko wapi? Kwa sababu niliwaacha katika roho. Mbona katika roho hampo? Mko wapi? Sasa anasema kwamba tuko makanisani tunaabudu. Tuko makanisani tunamtafuta Mungu. Unaona? Tuko makanisani tunamtafuta Mungu, tuko makanisani tunaomba baraka. Mko wapi?
Mlete taa hapa huko site.
Naona. Anasema mko wapi?
Haraka.
Unaona? Akasema Adamu, mbona sikuoni? Adamu uko wapi? Akasema tuko huku tumejificha, maana tuko uchi. Sasa Mungu akamuuliza, yani Mungu swala tunda haongei. Nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Yani ni nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Kwa hiyo shida sio kule kuwa uchi. Shida ni wewe kujua niko uchi. Hiyo ndo shida. Kwa sababu uchi ni unini. Yani uchi ni unini. Akaambiwa hivi, au umekula tunda nilokuambia usile? Haya, huyo naye hakusema nimekula wala hakusema sikula, alisema huyo mwanamke uliyenipa. Manake huyo mwanamke uliyenipa. Kwa nini usingelivunja ndoa ili uwe salama? Kwa nini usingelivunja? Kwa sababu mimi kukupa wewe mke haimaanishi uvunje sheria zangu. Haiwezi ukavunja sheria zangu kwa sababu ya mwanamke niliyekupa wewe. Kwa nini? Kwamba nisingeliweza kuvunja ndoa wakati sheria inasema ndoa za Kristo hazivunjiki. Sasa ningelivunjaje? Ndio maana nimeamua tu nivunje kanisa, nivunje protocol, nivunje agano lako. Sasa akisema kwa kuwa umekula tunda kwa kusikia sauti ya mkeo. Sikiliza, michongoma. Umeona hilo swali?
Ndio.
Michongoma itakuzalia. Kwa unapofanya maombi, yanayojibu maombi ni michongoma.
Ndio.
Ndio maana wanaendaga mlimani, kwa sababu mlimani ndo kuna michongoma. Uwezo ukafanya maombi ukaenda gorofani au hotelini. Ukitaka kufanya maombi lazima uende milimani, kwa sababu milimani ndo inaishi michongoma. Milimani ndo kuna michongoma. Maandiko yanasema kwamba kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya kwamba, basi kuanzia leo michongoma itakuzalia. Sasa nitakuonyesha michongoma iko wapi. Alafu utakula kwa jasho, alafu utazaa mwanamke. Kwa kuwa umesikia sauti ya nyoka, ukuitii sauti yangu, basi utazaa kwa jasho na uchungu wako nitakuzidishia. Alafu nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa yule nyoka. Alafu akamwambia nyoka, kwa kuwa umemdanganya mwanamke, umelaaniwa kuliko hayawani wote wa mwituni. Basi sikiliza, kuanzia leo utatembea kwa nini? Kwa tumbo, alafu utaishi kwa kula mavumbi. Sasa angalia hayo maelezo yote yalitokea hapa, kwamba hayo maelezo yote yalitokea hapa, ati Mungu amesema msile matunda yote ya mtini. Unaona? Sasa ni maneno mangapi ambayo watu wao wanasemezana mitaani yanaamua maisha yao? Ni maneno mangapi? Kwa mfano mtu ana comment bila kujua lile neno alilocomment hapo limemlaani yeye na watoto wake na wajukuu zake miaka elfu. Kwa sababu kinachosababisha baadhi ya viongozi wa serikali ya Tanzania wafariki ni maneno waliyosema kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Mwingine akisema Tanzania ni shamba la bibi. Yale maneno yakawa agano. Yalipokuwa agano, kwa hiyo mtu yeyote anayeinuka kupinga ufisadi, mtu yeyote hata kama ni bungeni akipinga tu ufisadi, lile agano linamuondoa bungeni, anapewa adhabu ya kutokuhudhuria vikao vya bunge. Kama ni kiongozi wa chama mkubwa, akikemea tu ufisadi, akikemea viongozi, akitaka maendeleo, akitaka ufisadi uondolewe, anabadilishiwa cheo, anaambiwa cheo wanampa cheo kingine. Kwa nini? Kwa Kwa sababu Tanzania ni kichwa cha mwende wazimu. Ni mpaka apatikane mtu atamke neno nje na kichwa, yani kile kichwa cha mwenda wazimu kiondolewe. Sasa kama leo unasema pepo toka, mapepo yanakimbia. Lile neno pepo toka, unafikiri ndani kuna nini kwenye ile package? Yani unafikiri kwenye lile neno toka, yani kwenye lile neno linalosema pepo toka, unafikiri ndani ya hilo mwanadamu sio huyu unayemwona dunia, huyu sio mwanadamu. Sasa mwanadamu aliyeumbwa na Mungu alipoteleaga pale kwenye bustani ya Edeni. Hawa tulionao ni tunajaribu kuwatengeneza katika mfumo ambao Mungu anataka wawe, katika mfumo ambao Mungu alimtengeneza mwanadamu. Mwanadamu sio huyu unayemuona wewe anayeishi, anayeingia na kutoka, huyu sio mwanadamu. Hiyo hivi Mungu akamweka mwanadamu kwenye bustani ili ailime. Sasa bustani, anaposema bustani, kuna bustani inayolimwa, yani kuna bustani inayolimwa. Umeelewa? Hakuna mtu anaishi duniani. Yaani duniani hakuna mtu anayoishi. Yaani duniani ni udongo tu ndio uliopo. Yaani duniani, yani kile unachokiona duniani ni udongo. Hakuna kiumbe duniani. Kwa sababu gani?
Ndio.
Hata wewe ni udongo. Yaani wewe ni udongo. Yaani wewe sio mtu.
Mm.
Ni udongo. Kwa hiyo ndani yako kuna mtu aliambiwa ilime bustani, yuko ndani mwako. Kwa hiyo wakati Mungu anakuja, sio kwamba Adamu hakumuona, alimkuta Adamu ameondoka bustanini. Kwa mfano, maandiko yanasema hivi, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ona maandiko yanavyosema. Maandiko yanasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Sasa hiyo ni lugha ya kibinadamu, una jina la kuwa hai lakini, sasa twende kwenye uhai. Ana maana hivi, watu wanafikiri uko hai, kumbe haupo. Yaani kwamba duniani hakuna mtu anayeishi, kwa sababu kama angelikuwepo, Biblia ingesema hivi, hawa ni watu walioibiwa, wameibiwa kwa wapi? Anaposema hamaanishi udongo, hamaanishi udongo, anamaanisha mtu. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe mtu alipo. Mwili wako ndo bustani, yani mwili wako ndo bustani. Ndani ya mwili kuna maeneo matatu. Sasa Mungu anaishi kwenye mwili wako, ndimo Mungu anamoishi. Sasa Mungu akiwa anaishi kwenye mwili wako huwa anafanya mambo yake ndani yako. Sasa kuna lango linaloingia kwenye mwili wako, yani kuna lango kabisa linaloingia kwenye mwili wako ambalo Yesu akifika pale anabisha hodi, ndio anasema tazama, anasimama mlangoni nabisha. Sasa anaposema anasimama mlangoni hamaanishi jengo hili la kanisa. Kwa hiyo ndani yako kuna sehemu ya meza, yani kuna meza ambayo inakula chakula, kuna sehemu ya ukalia, kuna chumba na sebule, yani ndani mwako. Sasa ukiona pale kwa Wagerasi, yule jamaa alikuwa na mapepo 3,000 yako ndani yake, yanaishi yale mapepo. Yale mapepo yalitoka wapi? Baada ya kula lile tunda, mapepo yaliingia. Baada ya kula lile tunda, mapepo yaliingia. Kwa hiyo yule mtu wa Wagerasi hakuwa binadamu, lilikuwa ni jeshi la mapepo wabaya. Ndio maana alipoitwa, wewe ni nani? Mimi ni Legion. Ambapo hayo mapepo ya majeshi wabaya ndio walionayo watu leo wanaojiita wachungaji na maaskofu, ndio ni mapepo ya majeshi wabaya. Ila huku mnawaona ni wachungaji na ni maaskofu. Na ndio maana ukienda kwenye makanisa yao kusali, yale maneno yao yanakuwa yanakuua wewe.
Mm.
Yaani unaposikiliza wanahubiri wewe unakufa. Kwa nini? Yale maneno yao ni majeshi ya pepo wabaya.
Mm.
Kwa hiyo wanashangaa ukihubiri wanajaa hasira. Kwa mfano, Mfalme Tengwa akisema Yesu alione kanisa lake, wanajaa hasira. Kwa nini? Sio wao. Wao hawawezi kuchukizwa. Ndio maana Yesu akamwambia, mungelikuwa mmetoka kwa Mungu, mungelikuwa wana wa Ibrahimu, msingetafuta kuniua mimi, maana mimi nimetoka kwa huyo, kwa sababu Ibrahimu aliiona siku yangu akaishangilia, wakakasirika. Wakasema wewe hujafikisha miaka 50 umemuona wapi Ibrahimu? Akasema hivi, kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Kwa sababu Yesu sio ule mwili. Kwa sababu kabla Ibrahimu hajakuwako Yesu yuko. Maana yake ni kwamba hata wewe ulikuwepo, ila haukuwepo kwa jinsi ya mwili.
Sawa.
Ndio maana leo wachawi wanachukua mtu msukule, wanachukua nafsi ya mtu wanaenda kuiuza. Kwa nini? Hawachukui mwili, wanachukua ile roho. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu aliumba roho, hakuumba mwili. Sasa yule mtu alipomuumba, akaumba mwanamke na mwanaume, akataka waende duniani wakailime bustani. Ili waende duniani akawajengea nyumba ili wasinyeshewe mvua. Akawajengea nyumba ili wasinyeshewe mvua. Ndio maana akachukua udongo, kwa sababu nyumba inajengwa kwa udongo na matofali. Akachukua udongo akafinyanga mtu, akafinyanga umbo la mtu. Halafu yule mtu akampulizia ndani. Sio ule mwili, mtu ni ile roho. Sasa ndio maana si yao jamaa na roho mbaya huyu, hata mwili wake haufai.
Wanandoa wanasema mwanamke sio sura, ni tabia. Yaani maana yake ni kwamba ile roho ndo Mungu, sio huu mwili. Kwa hiyo mafundisho yanayojenga mwili sio ya Mungu, ila mafundisho yanayojenga roho ndo ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema haya maneno niliyowaambia ni roho, tena ni nini? Tena ni uzima. Sasa yule roho sio kwamba hakuwepo. Miili tulionayo sisi ndiyo bustani yenyewe ya Edeni. Yani mwili wetu ndio bustani ya Edeni. Sasa Mungu anapotaka kukuambia wewe jinsi mwili wako ulivyoumbwa, Mungu anapotaka kukuelekeza mwili wako jinsi ulivyoumbwa, anatoa maelekezo kwa nje. Yaani Mungu anakupa maelekezo kwa nje. Kwa mfano, Musa aliambiwa hivi, ajenge hema ya kutania, iwe na patakatifu, iwe na patakatifu pa patakatifu, lakini pia iwe na ua wa nje. Hakunaga hema ya kukutania. Ndio maana watu waliokuwa wanaenda kwenye hiyo hema walikuwa hawajawahi kumuona Mungu, yani hawajawahi kumuona Mungu. Ile hema ya kukutania ulikuwa ni mfano wa jinsi mwanadamu alivyoumbwa kwenye mwili. Si umeelewa?
Yes.
Mwanadamu alivyoumbwa kwenye mwili ndiyo inayosababisha Mungu atoe mifano. Kwa hiyo Mungu anaposema toa sadaka, anamaanisha kuna kitu huku ndani kinaitwa sadaka.
Yes.
Ndio maana mtumishi siku ile akahubiri kwa machozi, akasema hivi, Pasaka, Pasaka ni wewe mwenyewe. Pasaka ni wewe mwenyewe, maana yake wewe ndo Pasaka. Sasa wewe ambaye ni Pasaka umeibiwa. Umeibiwa na wachungaji, umeibiwa na mafundisho ya kuzimu. Sasa wakati kweli inapokuja ili ikupate katika roho, ikurudishe kwenye msingi, yule mtu aliyepewa kuletea kweli, wewe unamdharau, unampuuza. Unataka ahubiri kama wachungaji wako, unataka ahubiri kama maaskofu wako, bila kujua kwamba kila alichopewa yeye ndio uhalisia wa Mungu ambao wewe ulifukuzwaga baada ya kula tunda, wewe ukafukuzwa kwenye huo uhalisia. So umeona?
Yes.
Sasa angalia ile bustani ya Edeni. Mwanadamu akiwa kwenye bustani ya Edeni akala tunda, akafukuzwa kwenye ile bustani ya Edeni. Alipofukuzwa kwenye ile bustani ya Edeni, sasa ukichukua ile Biblia na jinsi ilivyo, Biblia ni mfano wa namna mtu alivyo ndani. Biblia haiongelei jambo la mwilini hata moja.
Sawa.
Biblia haina jambo lolote la mwilini. Yaani kwamba Biblia inapoongelea vyakula haiongelei vyakula vya mwilini vinavyouzwa sokoni, kwa sababu hivyo vyakula wanavitumia mpaka wapagani. Haiwezi kaongelea hivyo vyakula. Biblia haiwezi kuongelea siku Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kwa sababu hizo siku Biblia haizijui, wala hizo siku Mungu hazijui, kwa sababu hizo siku ni sawasawa tu na wewe utakavyosema ngoja nijenge choo yangu pale, bafu niweke pale. Sasa Mungu anahusika nini? Kwa sababu mwanadamu ndiye aliyesema tuweke Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kwa sababu ratiba za Mungu anaposema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza, hakumaanisha Jumatatu, hakumaanisha ikawa Jumanne. No, kwa sababu lile neno sio mazungumzo. Hakuwa anasema na iwe nuru, kwa sababu haikuwa sauti. Ulikuwa ni mfumo ambao Mungu, kwa mfano Mungu haongeagi kama tunavyopiga story hivi. Mungu anaachiliaga utukufu. Ukisoma Ezekieli anasema Mungu yeye huwa kuna makerubi na maserafi, wengi wanapiga mbawa zao, wanapiga mbawa zao. Kwa hiyo wanapojigeuza hivi utukufu unaenda. Wanapojigeuza hivi utukufu unaenda. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo unakuta kwamba katika jambo ambalo wewe hulijui, usemi wa Mungu au namna Mungu anavyoongea, ni sisi huwa tunatafsiri hapo Mungu anaongea. Kwa mfano, unapoona upepo unavuma ni Mungu anaongea. Unapoona mvua inanyesha ni Mungu anaongea.
Kwa hiyo hatujui aliposema na iwe nuru aliongea neno lipi kwa staili gani na msikiaji alilisikiaje.
Mm.
Ndio maana mtu anakuambia, bana leo Mungu ameongea na mimi kwa njia ya ndoto.
Mm.
Wewe unaweza kuongea na Mungu na mtu kwa njia ya ndoto.
Mm. Weza.
Mungu akasema kwa mtini jifunzeni hivi. Maana yake Mungu anaweza akaongea na wewe kupitia mti. Yaani ukaona tu mti, Mungu akasema na wewe kupitia ule mti.
Mm.
Kwa hiyo lugha ya Mungu watu wengi sana walikaa kwenye kuitafakari na kuitafuta hawakuipataga, wengi sana. Sasa ukirudi kwenye ule msingi wa Biblia, baada ya mwanadamu kuumbwa, ile roho yake maskini ilikuwa kwenye shida kubwa mno.
Mm.
Maana alikuwa mtu pekee duniani. Yaani wewe fikiria Adamu alikuwa pekee yake dunia nzima.
Mm.
Maana yake roho yake ilikuwa haina mbadala.
Mm.
Sasa ile roho, Mungu akisema na tumfanye, si vyema huyu mtu awe peke yake, tumtengenezee msaidizi, mtu wa kufanana naye. Sasa yule msaidizi ilichukuliwa roho ya Adamu. Anaposema ubavu hamaanishi ubavu huu wa mwilini, sio ubavu wa mwilini huu kama wanavyosema watu wanaofungisha ndoa.
Mm. Mm.
Alichukua sehemu ya roho ya Adamu akaiweka ndani ya mwanamke.
Sawa. Okay.
Kwa Adamu alivyoamka akaona kabla hajaitwa mwanamke, kile kiumbe kilichoko mbele yake kina roho yake.
Mm.
Yaani kikao kinamwangalia.
Mm.
Hiki kiumbe vipi? Alafu kina umbo kama la kwake. Kwa sababu alikuwa akisinzia, akiamka anaona wenye mikia wanapita, mara simba, mara swara, mara tembo.
Mm. Mm. Tembo.
Alafu akiongea nao wao wanaongea kama wanaunguruma, kama ngurumo.
Mm.
Japo walikuwa lugha zao zinaeleweka, lakini wanaongea kama nini?
Kama ngurumo.
Kama ngurumo.
Mm.
Sasa alipoamka, kwa sababu baada ya kumuumba Adam, Eva naye aliendelea tu kulala. Eva naye alilala.
Okay.
Naye akajiegesha. Maana sasa wa kupigania historia amelala.
Mm.
Na mimi ngoja nijiegesha hapa.
Mm.
Kwa alipoamka usingizini akamkuta Eva yupo. Sasa kabla Eva hajamuona, alimuona katika ndoto akiwa amelala, akahisi kuna mtu wamelala naye.
Mm.
Kwa hiyo alipohisi kuna mtu akaamka ili amuone, akamkuta, akasema basi huyu ni mwili katika mwili wangu na ni mfupa katika mfupa wangu.
Mm. Wangu.
Sio leo mtu hujamuona kwenye ndoto, hujamuona kwenye maono, unaibuka naye tu. Ndio matokeo yake mnaanza kuishi kama wakimbizi. Mnaanza kuishi kama hamna visa. Unaona shida wanazopata hawa vijana.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mfano wewe huna ubavu. Yaani wewe huna ubavu afu unatafuta mke wa kuoa.
Mm.
Yaani ubavu wako haujanyofolewa. Yaani wewe huna ubavu afu unaona unatafuta mke. Yaani kwa sababu wewe huna, kwa sababu mke lazima awe ubavu. Sasa wewe ubavu wako hauna upungufu. Ubavu wako ukiangalia ubavu wako upo.
Mm.
Maana yake wewe huna mke duniani. Kwa sababu ili uwe na mke ni lazima ubavu wako uwe umefanyeje? Umetolewa. Sasa ubavu hamaanishi ubavu wa mwilini. Hamaanishi huu ubavu.
Mm.
Yaani kwamba labda niongee kwa lugha moja ili unielewe. Unaona hapa hewani hapa.
Mm.
Hapa hewani kuna nchi.
Sawa.
Na wachawi wanapokuwa wanapaa na ungo, sio kwamba wanapaa.
Mm.
Wanatembea kabisa barabarani. Yaani zile dawa zao zinaonaga barabara, na ile barabara inakuwa na kona na matrafiki.
Sawa. Sawa.
Ila sehemu ambazo unakuta watu wanafanya maombi, ile barabara inakuwa inatoa taa nyekundu. Maana yake hapo usipite. Kuna watu wanafanya maombi hapo.
Mm.
Ndio maana wanakuwaga na vioo kuangalia kuna usalama hapa.
Okay. Sawa kabisa.
Ndio maana kuna siku wakitaka kupita pale, wakiona unawazuia wanaweza wakatuma roho ya usingizi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaomba ukashangaa unasinzia mpaka unatoa udenda. Wazee wanataka kupita. Au unaweza kuwa unaomba ukashangaa wakatupa jiwe juu ya paa, paa, ukanyamaza, wakapita faster kabla hujaanza tena kuomba. Sasa basi twende pole pole. Kabla hujaisoma Biblia au kabla hujamsikiliza mtu yeyote anayehubiri, ni lazima upate picha kwamba yale mahubiri yanayohubiriwa yalikuwa yanaongelea mwili wako au yanaongelea roho yako.
Ujue hivi, uumbaji wa Mungu aliyoufanya huku duniani ulikuja kama mfano, lakini uhalisia wake uko katika roho. Yaani ule uhalisia wa uumbaji uko katika roho, ambapo pale rohoni ndo hapa hewani. Yaani hapa hewani ndo rohoni.
Ndo rohoni.
Ndio maana mtu anakuambia bwana mfano ameibiwa nyota, ameibiwa nyota. Nyota mnaionaje nyie? Kwenye ule ulimwengu mwingine zinaonekanaga kabisa kama unavyoona hivi za mwilini, zipo kabisa za rohoni. Huyu unayesikia si roho ya mpinga Kristo, si roho ya uongo, si roho ya mapepo, si roho ya tamaa. Katika roho sio roho, ni viumbe kabisa vinatembea. Bana ndio maana Mungu akamuuliza Shetani, unatoka wapi? Natoka kuzunguka zunguka. Kwa hiyo waga wanaonana kabisa. Kwa hiyo Mungu akamwambia tumtume nani aende kwa Ahabu akamdanganya Ahabu aanguke, akisema nitume mimi. Je, utathubutu utadiriki na utathubutu na kudiriki pia? Akasema tueleze utafanyeje? Nitaenda, yani manake kuna barabara atapita.
Sawa.
Nitaenda kwa manabii wake, alafu nitakuwa pepo wa uongo kwenye vinywa vya manabii wake. Kwa hiyo pepo anakuja anaingia kwenye kinywa cha yule nabii. Yaani pepo walikuja wakaingia kwenye kinywa cha yule nabii. Basi yule nabii akasikia kutabiri, kumbe ni yule pepo. Sasa kwa hiyo yule nabii angelikuwa na macho ya roho, yale macho yangeliona yule pepo anakuja, kwa sababu yule nabii amefundishwa kutoa zaka, kuhudhuria kanisani, kumtegemeza mchungaji, mafungu ya 10, usizini, usiibe, useme uongo.
Fungu ya 10.
Kwa hiyo amechukulia utakatifu kwa jinsi ya outfit. Sasa ule utakatifu wa nje hauzuii mapepo yasikushambulie wewe, kwa sababu mapepo yanashambulia roho, na mbinguni hauendi mwili, kwa sababu mwili haupai. Ndio maana Yesu alipotaka kupaa alikufa kwanza, ule mwili wa mwili ukafa, afu akafuka na mwili wa roho. Afu ndio maana alipotaka kumshika sema msinishike maana sijapaa kwa Baba. Kwa hiyo alipokuja na mwili wa roho, ndio huo mwili ndio aliyopaa nao.
Sawa.
Sio kwamba eti aliacha dhambi. Yaani kwamba eti acha dhambi uwe mzungu, wewe ni Mwafrika, acha dhambi uwe mzungu. Hamna. Yaani mzungu amezaliwa mzungu kabisa. Yaani mzungu amezaliwa akiwa mzungu, ndio maana ni mzungu. Kwa hiyo mwenye dhambi amezaliwa dhambini, ndio maana ni mwenye dhambi. Haya, mtakatifu naye amezaliwa na Mungu. Kwa hiyo kule kuwa mwenye haki si kwa sababu kuna tendo umelitenda la haki, maana kwa matendo ya sheria hakuna atakayemuona Mungu kwa matendo ya sheria. Sasa kule kuzaliwa ndiko alikoambiwa Nicodemus kwamba lazima uzaliwe kwanza. Hata kama umeshazaliwa lazima uzaliwe tena, kwa sababu si swala la kuacha, ni swala la kuzaliwa nchi ambayo hainaga matendo hayo. Ni nchi ambayo ukizaliwa hainaga mambo hayo. Kwa hiyo anaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, anamaanisha sisi ni askari. Manake roho zetu zimeumbwa kiaskari. Haya, kule akasema hivi kule kwamba mtu kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo si swala la unafanya nini, ni swala umezaliwa wapi. Ndio maana Ezekiel akasema hivi, piga kelele juu ya Yerusalemu, uambie maovu yake na machukizo yake, kwamba kuzaliwa kwako kwatoka kwa Mwamori, na Mhiti alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Myebusi. Sasa angalia, ndio maana Yerusalemu hawakuokokaga mpaka Yesu alipokuja ndio wakaokoka. Kwa hiyo na siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Aha. Kwa hiyo ni mpaka Yesu alipokuja wote waliompokea hakuwapa uwezo wa kuacha dhambi. Aha. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa mwana wa Mungu, maandiko yanasema wana wa Mungu hawatendi dhambi wala hawawezi kutenda dhambi. Some hiyo, umepata hiyo. Sasa ukirudi kwamba kama ndio hivyo, tukishazaliwa katika roho tukawa wana wa Mungu, manake maisha yetu sisi yanakuwa ni adui.
Sababu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Kwa sisi tunakuwa kama vile tumetokea duniani ili shetani apate shida. Ni sawasawa na taa. Taa ukiangalia hivi machoni au ukiangalia jua unaumia. Na Waebrania 7 anasema kwamba ninyi, kwamba awafanyaye malaika kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Sasa ule moto unakuunguza automatic. Moto sio mpaka ufanye maombi ndio ukuunguze. Yani moto unakuunguza tu kwa sababu umeushika. Kwa hiyo shetani hatumpigi kwa maombi, tunakuvunja, tunakuwa shetani tunampiga kwa sisi uwepo wetu. Yaani tukitokea anakufa. Make tukitokea sisi ni moto. Make unaposema Mungu wetu, Waebrania 12:29, Mungu wetu ni moto ulao. Haya, Yohana anasemaje? Kama alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Kama Mungu wetu ni moto ulao, basi na sisi ni mioto. Tena sio mioto tu, ni mioto ilayo. Kwa hiyo si swala la kumpiga mchawi wala pepo, ni swala la pepo kutukaribia, halafu tunamla. Yaani tunamtafuna tafuna.
Yes.
Yaani tunamteketeza.
Yes.
Sasa si swala la kupeka, la kuweka hivi toka toka, ni swala tu la kumwambia njoo tu uone, wewe njoo tu, you just come, you just come on, come on, come on.
Yes.
Akifika tu anakuwa majivu.
Yes.
Sio, umeelewa sawa?
Ndio.
Sasa shetani ndicho kitu alichokuwa anakitafuta, kwamba the way tulivyo ni hatari, the way tulivyo ni moto, the way tulivyo ni shida kwake. Kwa hiyo anachokifanya anakuambia kula tunda ili uwe kama Mungu.
Sawa.
Manake anataka uondoke kwenye ile nature yako, kwamba acha dhambi, sadaka dhambi. Kwa sababu unaposema ukila tunda utakuwa kama Mungu, yani mimi ndo Mungu huyo. Yani mimi ndo kwa sababu mwana wa nyoka ni nyoka. Sasa nyoka ikizaa mtoto, sio kwamba eti mtoto wa nyoka atakula atakiwa ale tunda ili awe kama nyoka. Anazaliwa tu akiwa nyoka. Kwa sababu ukiwa mwana wa nyoka ni mbegu ya nyoka iliyokuleta. Kwa hiyo kama wewe ni mwana wa Mungu ni mbegu ya Mungu iliyokuleta. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni uungu. Kwa kama uungu, akija mtu mwingine akasema oh, inabidi uache dhambi, inabidi dhambi zimetoka wapi? Yaani zimetoka wapi? Kwa sababu ziko kwenye kinywa chako, yani ziko kwenye kinywa chako wewe. Oh, mara usipoenda kusali Baba yetu uliye mbinguni, mbinguni ndo hapa. Kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa hiyo mbinguni ni ndani yenu. Kwa hiyo wewe ndo mbinguni.
Yes.
Basi tukufanyie operation ili uingie ndani yako. Si mimi ninayeishi, ni Kristo ndani yangu. Kwa hiyo nyamaza tu. Kwa hiyo nyoka, wewe nyamaza tu. Kwa hiyo nyoka alitaka kuzuia umbo la Eva lisimuunguze nyoka, kwa sababu lile umbo kwake linakuwa linamteketeza.
Sawa.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba atakayemwangamiza Ibilisi kwa ufunuo wa kuwepo kwake, maana yake ni kwamba atamuangamiza shetani kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Kwa hiyo dunia nzima inaweza ikaasi, dunia nzima inaweza ikamwacha Mungu alafu ikawa na maisha yake. Lakini as long as huduma hii ya uamsho ipo, as long as wanadamu wametokea waliotoka mbinguni, as long as Mungu ameleta watumishi wake, ameleta watu wake, maana wale watu wanakuwa taa. Yaani wale watu wanakuwa taa iwakayo duniani. Kwa hiyo wanakuwa taa inayowaka, na inapowaka shetani anapata shida. Kwa si swala la kuchambua, acha dhambi, acha wizi, acha kuiba. Anayekuibisha, anayekuzinisha, anayekuongosha ndiye atakayeshughulikiwa.
Sawa.
Kwa sababu taa ikipigwa pa, giza linakimbia, wote mnakuwa nuruni bila kujua. Sio sawa sawa?
Ndio.
Automatic mnajikuta mko gizani. Kwa hiyo leo watu hawaelewi majini yakoje, kwa sababu unapomwona mtu anatembea, jini ni sehemu ya yeye, yani yeye ni sehemu ya jini linalotembea. Yani kwa sababu huwezi ukawa wewe ukawa hivyo, ila yani jini ndo linalokuambia hivi, hiyo ni pesa yangu, hilo ni jini.
Hilo ni jina.
Haya ni maisha yangu, hilo ni jini. Kwa hiyo ili uokoke ni mpaka hilo jini likuachie, ili likuweke. Maana mtumwa hakai nyumbani siku zote, lakini mwana hukaa. Sasa huwezi ukaa, sasa atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa dhambi haiwezi kuwa dhambi bila kuwa nafsi. Kwa hiyo dhambi haiwi kitendo, inakuwa nafsi. Ndio maana Paulo anasema nitakalo kulifanya silifanyi, nisilolitaka Ndio neno litendalo, kwa sababu si mimi nitendaye, ila kuna mtu ananitendesha, kuna mtendeshaji.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu hahangaiki na mtenda, anahangaika na mtendesha, anayekutendesha dhambi.
Tuendeshe.
Lakini mchungaji hahangaiki na anayekutendesha dhambi, anahangaika na wewe utendaye, anahangaika na wewe utendaye. Sasa angalia, kama Yesu alipoyajua hayo akasema, nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kuja kwangu. Maana sasa hivi kuna mtu ameng'ang'ania ambaye nikimwaga damu nitawanunua niwatoe kwake. Akasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Manake kuna ulimwengu ambako damu zinaendaga kuishi, na zile damu zikifika kule zinaingia mahakamani, na zikifika mahakamani zinaanza kushuhudia. Maana kuna watatu wanaoshuhudia mbinguni na watatu wanaoshuhudia duniani. Sasa wewe hapo hupajuipo ni wapi, ila wewe unapokea tu matokeo yake. Kwa hiyo ile roho yako iliyoko ndani ya mwili wako ni mpaka itoke, ijijue kwamba mimi niko kwenye mwili tu. Kwa hiyo au unaona sijui ndugu zako, baba zako ni watu tu kama watu wengine tu, yaani ni binadamu tu kama unavyoona, ila wewe ile akili yako ya kujua mema na mabaya ndio inayowathamini.
Okay.
Ndio maana Yesu akisema mkiwasalimia mnaowajua tu mtapata thawabu gani? Sasa si swala la thawabu, ni swala tu kwamba uhalisia ni kwamba watu usiowajua na watu unaowajua wote ni watu tu. Yaani wote yani kama wewe utakavyoenda kuvua dagaa alafu ukazimwaga tu kwenye beseni, yani ukaona zote ni dagaa, ile zenyewe zinajijua kwamba wewe sogea huko, namtaka ndugu yangu huyu hapa aje. Wewe unaziona tu ni dagaa. Umeona? Sasa ndivyo tulivyo kwamba huyu ni kabila langu, huyu ni tuko taifa moja, huyu tuko ukoo moja, tuko familia moja. Yaani Mungu anaona mwanadamu kama roho. Ndio maana anasema kwamba rohoni hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo rohoni hakuna mwenye kaka yake. Hakuna mwenye kaka yake rohoni, kwa sababu roho hazina familia, ila mwili ndio uliozaliwa kwenye familia fulani. So umeelewa hiyo sasa?
Ndio.
Kwa ile roho sasa, ili iwe hai, inahitaji kusikia roho ambayo ina mamlaka kuliko roho zote. Hiyo roho inaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo roho ipitayo roho zote. Ndio maana huku ndani huyu sio binadamu, hii ni jengo. Kwa hiyo ndani ya jengo kunakuwa na maisha na roho zinaishi. Kwa hiyo roho zikivurugana ndo unakosa amani. Sisikia amani kabisa. Kumbe kuna roho zinavurugana. Ukisikia neno la Mungu likiingia ndani yako linakupa amani. Kwa sababu gani? Linaenda kuwapatanisha. Tulia wewe, wewe unamvuruga sana wewe. Ndio maana ukitembea mitaani unasikia hawa wanaongea maneno ya kuvuta bangi, hawa wanaongea matusi, hawa wanaongea. Kwa nini? Zile ni roho zinakuwa kwao. Ndio maana unakuta wavuta bangi wanatembea pamoja, wao na wenyewe wanaenda pamoja, wenye tabia hii na wenyewe kwa sababu zile ni roho za ndani.
Ndio.
Ndio kwa unakuta mtu hata kama ametoka familia moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini mkiwa na roho tofauti hamwendi.
Njia moja.
Sasa ile roho ndo ina uwezo, sio mwili. Ile roho ndo aliyonyang'anywaga Adamu. Ile roho sasa ndo iliyopoteaga, ndo akili ikaingia kazini, nitafute mavazi, nitafute pesa.
Sawa.
Kwa inayotafutaga maisha ni mwili, ni akili, sio roho. Roho haijui maisha. Roho haijui maisha. Kwa hiyo ile roho itakapokuja, kwa hiyo Yesu anaposema silioni kanisa langu, anamaanisha haioni ile roho aliyosema haitaabudu mlima huu wala kule Yerusalemu. Haioni hiyo roho. Kwa sababu hilo ndo kanisa. Kwa sababu kanisa ni kuabudu, na kuabudu ni huku. Watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Na kweli.
Sasa kweli sio kitendo kwamba hapo umesema ukweli. Kweli ni roho, maana mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo shida sio kutenda tendo jema, shida ni kuongozwa na roho. Kwa hiyo na shida pia, yani na kuongozwa na roho pia mpaka uwe naye. Kwa hiyo shida ni kuwa na roho. Msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo tokao juu. Mtapokea roho, mtapokea nguvu akishawajilia roho. Kwa hiyo sasa ile roho unapokuwa unailinda ndio unajikuta tu automatic unakuwa unajiondoa kwenye maisha ya dunia hii.
Kwa sababu yenyewe haiyajui. Kwa hiyo akaongozwa na Roho kwenda nyikani. Kwa hiyo automatic unaenda nyikani. Sasa kama una nyumba umejenga au kama kuna ndugu yako, automatic unaenda, yani hahitaji, yani yenyewe inataka uende nyikani muda huo. Akaongozwa na Roho ili akajaribiwe. Akaanza kujaribiwa. Sasa akasikia njaa. Lakini ile njaa ni mission. Bali ile jiwe liwe mkate. Hapana. Imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Wakati wewe ungelifakamia, kwa sababu ni jiwe na unaweza kuifanya, kwa sababu pengine halikuwa jiwe kabisa kama jiwe, pengine kilikuwa kabisa ni chakula unaletewa, ile unaambiwa usikile. Kama yule nabii mzee aliyemwambia kijana twende ukale, alitaka hapana, mwanadamu hataishi kwa mkate, yeye akafakamia, akalaluliwa na simba. Sasa wewe unajua simba na wewe mnawasiliana katika roho. Haya, Yesu akamwambia Petro kwamba kabla jogoo hajawika utanikana mara ngapi?
Mara tatu.
Jogoo akaanza kuwika huko ili kulitii neno. Kwa katika roho viumbe vyote woga vinawasiliana. Ni wao wanasikia mchawi alituma nyuki.
Kweli.
Katika roho vinawasiliana.
Tunawasiliana. Tunawasiliana kabisa.
Ndio maana wewe Biblia inasema atakiwa mlima huu wala asione shaka. Maana yake ule mlima unakujua wewe ukiwa katika roho, mlima unakujua. Ndio maana kuna moyo wa nchi. Kwa hiyo ukiwa mwilini, mwili sio kwamba mlima haukusikii, ila haukuoni. Mlima haukuoni. Kwa hiyo shaka ndo kuwa mwilini. Sasa shaka maana yake kuna kitu kimeingia kwenye moyo wako kinaitwa shaka, maana yake ni shetani ameingia kwenye moyo wako. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja ambacho dunia inatakiwa ikijue kwamba unaposikia injili ya uamsho usikurupuke, tulia kwanza, sikia kwanza inaongelea nini na ina maana gani. Ndugu yangu, usije ukaleta degree ya dini kufikiri ndio uamsho. Yaani kama vile Yesu alivyoanzisha mambo yakawa mapya, ndivyo huduma hii imekuja kuanzisha mambo upya duniani. Imekuja kuyaleta. Sasa kama hamtaki yani wewe hataki wala ukubali, kwa sababu ule mkataba uliosainiwa ili kuleta uamsho duniani haukushirikishwa wewe, haukuwepo. Kwa sababu mkataba wa Berlin Marekani ilikuwepo kama mtazamaji. Sasa wewe hata kama wewe hata kwenye kutazama hukuwepo. Yaani hata kwenye utazamaji hukuwepo. Ogopa sana. Narudia tena. Ogopa sana. Narudia once again. Narudia once again. Ogopa sana. Sasa ngoja nimalize. Maana nasikia vibaya sana ndani yangu. Nasikia uchungu. Nasikia uchungu sana. Yaani nahisi kabisa dunia imejipanga kupambana huduma hii. Yaani nahisi kabisa ndani yangu dunia imejipanga kupambana huduma. Yaani wamejipanga vibaya mno. Yaani wakati wanamsulubisha Yesu hawakujua wanakisulubisha kitu gani. Na ndivyo dunia imejipanga kupambana huduma. Na sio kwamba imejipanga mpaka sasa hivi. Kwa sababu hamsulubishi mwili, mnasulubisha roho. Mnasulubisha roho, hamjui roho inapigwaje. Nyie hamuelewi. Hamuelewi. Hamuelewi roho inapigwaje. Ndio maana wakati mwingine mtumishi anaposema jamani, napigwa huku, napigwa huku, mapigo na vijana, napigwa na vijana, napigwa huku na maseneta, napigwa. Hamjui ile roho inapigwaje. Kwa sababu ninyi mmezoea fimbo za mwilini na mnapiga mwili wa mwilini. Kuna mapigo ya roho. Maana aliposema msitoke Yerusalemu, walikuwa wanajua kuhubiri mpaka mtakapovikwa uwezo, mtapokea nguvu. Manake alijua roho za chumoreti, roho za majini, roho za mizimu zinapigwaga na ile nguvu ya roho. Kuna namna zile roho zinapigwa. Sasa kuna injili mpya, kuna injili nyingine itakayoenda kuiweka hii dunia. Mungu alishama hapa duniani, madini alishawachia. Sasa amerudi kwa staili nyingine. Sasa kule kusulubiwa kwa Yesu hakukuwa kwa jinsi ya mwili. Na ndio maana ilimlazimu aende Goligota, akasulubiwe Goligota. Na maandiko yanasema wakati anasulubiwa, alipokaribia kufa, makaburi yalipasuka. Mimi nikwambia hivi, acheni kuwasulubisha watumishi wa Mungu, wawaonyeshe kwa sehemu. Yaani sikiliza, mimi nikwambie, acheni kuwasulubisha watumishi wa Mungu. Wewe unaona hata injinia wetu hapa anavyofeli.
Huwezi ukajua. Angalia maseneta wanavyofeli, maseneta. Leo tenda kazi akina Ntuli Mbambambare. Mbambambare. Anaambiwa anaenda kazini, anaenda nyumbani. Muda ambao mtumishi amekaa naye anamfundisha amepoteza. Kama hamtaelewa kwa neno, mtaelewa kwa tukio. Kwa sababu ni mpaka dunia ijue hivi mamlaka ya Mungu imesimama. Ni mpaka dunia ijue hilo kwanza. That is the first one. Ni mpaka dunia ijue mamlaka ya Mungu imesimama. Ni mpaka kwanza dunia ijue hivyo. Halafu mamlaka hii imekuja kuokoa roho za watu. Sasa kama imekuja kuokoa roho za watu, kila roho iliyoko utumwani, kila roho iliyoko matekani, bila kujali wametumia uchawi wa aina gani, bila kujali wametumia uganga wa aina gani, bila kujali ni uzoefu wa elimu ya kidunia ndio imepeleka utumwani. Mimi nakwambia hivi, roho zote zinaenda kwenye fokako. Yaani roho zote zinaenda kwenye fokako. Roho zote zinaenda kutoka. Hakuna roho itakayokaa hapo. Mimi nakwambia hivi, roho zote, roho zote, yaani roho zote zinaenda kutoka. Ndio mtakapojua kwamba Yesu ni Bwana. Ndio mtakapojua Yesu amerudi kwa sura nyingine. Yaani mpaka muelewe Yesu amerudi katika umbo jingine. Mpaka muelewe Yesu amejidhihirisha kwa namna nyingine. Na yale mambo ambayo yalikuwa yamefungwa, yale mambo ambayo yalikuwa yamefichwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, mambo ambayo yalifichwa miaka, mambo ambayo yalifungwa na shetani akawa anachagua mwili uliobeba kusudi la Mungu anauua. Mwili uliobeba kusudi la Mungu anauua, ili dunia iendelee kuwa gizani. Ngoja nikwambie, you are out of your time. You are out of your time. Majira yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa kuziamsha roho zilizolala. Maana Yesu hakuogopa Wayahudi, aliwafuata. Aliwafuata akawaambia hivi, sikiliza, akawaambia hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu. Namba moja, si swala la elimu ya Biblia wala si swala la dini. Sikiliza, Roho wa Bwana yu juu yangu, akawaambia. Sasa akasema, naye amenitia mafuta. Ogopa sana mafuta. Mungu akikutia mafuta, Mungu anasahau, anaenda kuagiza kahawa, mafuta yatamaliza tu. Amenitia mafuta. Walipokuwa wanashindana na Yesu, walikuwa wanashindana na yale mafuta. Walipokuwa wanashindana na yule mfalme, walikuwa wanashindana na yale mafuta wao bila kujua. Anasema hivi, naye amenitia mafuta. Sasa ni wahubiri maskini habari njema. Ndio maana Mafarisayo hawakuingia kwenye ile agano, maana ilikuja kwa ajili ya maskini. Ni wahubiri maskini habari njema. Amemtia mafuta awahubiri maskini habari njema. Hasa angalia, maana yake walikuwa wanahubiriwa utoporo, walikuwa wanahubiriwa mavi, walikuwa wanahubiriwa ushenzi, walikuwa wanahubiriwa ujinga, walikuwa wanahubiriwa uchawi, wanadanganywa, wanapewa mavi, wanadanganywa ni Injili, wanapewa maji ya kuzimu, wanadanganywa ni maji ya upako. Yesu akasema, sikiliza, hiyo kazi nimepewa mimi, nimepewa mimi kuja kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, kuja kuwahubiria habari njema. Mumesikia habari nyingi sana, akawaambia, mmesikia habari nyingi sana, lakini sikia, nimekuja kuwahubiria habari njema. Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie alichokisema Yesu. Sikiliza nikwambie watu, kwa sababu before you fight somebody, find his foundation. Kabla hujapigana mtu, chunguza ameweka misingi wapi. Ameweka misingi wapi? Ameweka misingi kwenye mafuta. Ni swala mafuta, si swala la akili, ni swala mafuta yaamue. Mafuta yataamua. Mafuta yaliyoko juu ya Kristo yaliamua. Angalia, akasema nimekuja kuwafungua waliofungwa.
Wakatalie basi kama wewe ni mwanaume. Wakatalie uone, wewe wakatalie tujue. Yani wewe wakatalie. Anaposema nimekuja kuwafungua waliofungwa, ni kwa sababu uwezo wa kifalme, uwezo wa kifalme hana kikao na mtu yeyote, hana kikao na mtu yeyote. Uwezo wa kifalme ulikuwa begani kwake, haukuwa kwa jirani. Sikiliza, uwezo wa kifalme, uweza wa kifalme ulikuwa begani mwake. Kwa hiyo alipokuwa anasema nimekuja kuwafungua waliofungwa, ameresearch, amefanya calculation, amegundua aliyowateka, aliyowaweka gizani, aliyowaweka utumwani, aliyowaweka kifungoni, ana nguvu kidogo, ana nguvu kidogo. Ndio maana akisema nimekuja kuwafungua waliofungwa. Ogopa sana mtu anayetangaza nimekuja kuwafungua waliofungwa. You never believe. Huyu mtu anakuwa amejipanga. Usimkurupukie, anakuwa amejipanga. Halafu akasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. In the matter of season.
Yes.
Majira ndio yaliyoamua kwamba huko Mungu alikuwa amewaacha tu. Mungu alikuwa amewaacha tu mwenende gizani. Alikuwa sio kwamba nyakati za ujinga Mungu alijifanya haoni. Hey. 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 Oh, hey. Sikiliza. Wakati ule mnamwangalia Alpha, mnamwangalia kwa sura ya dini yenu, mnaomba ushemasi. Alpha kuwa shemasi, maana tumeona una kitu ndani yako, shenzi kabisa. Afu nyie eti bwana inabidi wewe shemasi kwenye kanisa letu hapa. Ukikua kiroho unakuwa mzee wa kanisa. Baadaye tunafanya kuwa mwinjilisti wa kanda, pumbavu. Kanda. Nataka nikakandike nini? Sikiza. Mungu alikuwa hajamdhihirisha mtumishi wake ili awaambie ninyi mimi ni nani. Na alipokuja pia kuwaambia hamkuamini. Hamkuamini. Kwa sababu mwaka wa Bwana ulikuwa bado haujafika. Sasa anakuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sasa ule mwaka ukishafika, hauna mjadala, hauna negotiations, hauzuiliwi kupinga, lakini upinzani wako, you are wasting your time, unapoteza muda. Sasa anasema na kutangaza kisasi cha Bwana Mungu wetu, na kutangaza kisasi. Sasa nakwambia, shetani akibaki salama kwenye huduma hii, shetani akibaki salama, reke riko raka seke riko repe riko saka riko rende riko sika rapa riko seke rika ndoro reke siko rapa seke riko reke saka ndoro reke sika rabo reke siko rapa shete riko ndara pasi roko shata. Maanga yote ya kuzimu yote yataanguka chini. Kila mahali shetani alipoweka kiti chake cha enzi kitavunjika. Kila mahali ambapo ufalme umeweka ngome, umeweka military base ili kulipiga kanisa, utaanguka huo ufalme. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na kutangaza kisasi cha Bwana juu ya watu wake. Sasa huwezi ukaamini nayo yasema, wewe yasikie tu. Yasikie tu afu yaweke kumbukumbu mahali. Then you will see. Ndio utajua kinachoongea ni kitu gani. You will see. Kwa sababu wakati mlipotakiwa kukaa ili kupokea, shetani aliwaondoa kwenye darasa. Wakati mtakapokuja ili kuhukumiwa, shetani atawaletea darasa. Wakati sio wakati wa kujifunza, ni wakati wa hukumu. Waliotakiwa kuimba watatamani kuimba, wakati mwimbiwaji hataki tena nyimbo. Waliowekwa kuomboleza watatamani kuomboleza, wakati ambao sio tena wa kuomboleza. Waliotamani kumhudumia mfalme watajikuta wanatamani kumhudumia mfalme, wakati ambao sio wa kumhudumia mfalme. Walioliona kanisa na watumishi wa Mungu wa uamsho wakawabeza, watatamani wawatafute ili waone wawatendee mema, Lakini watakuwa nje ya muda.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.